Ya nasema jina la Bwana libarikiwe, tena nasema libarikiwe. Ya kwa muda ambaye tunayo kwa sasa, ninasema jina la Bwana lipewe sifa kwa sababu yeye anaenea pia anatosha. Huyu Mungu mzima, huyu Mungu asiyebadilika, huyu Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi na vyote vilivyo ndani ni vyake. Ninajua hakika Mungu ndiye ametuwezesha, tumepata kibali na neema ya kuweza kufika asubuhi ya leo kama na hivi. Ni muujiza kutoka mbinguni. Najua wengi walitamani kwamba wanaweza kufika, lakini wao wamekwisha kupoteza maisha na wameendelea kuonekana wamekuwa marehemu katika vitanda vya mauti. Kama mimi niko uhai na wewe uko uhai, useme jina la Bwana libarikiwe. Tena useme Mungu apewe sifa, kwa sababu pia anaenea, pia anatosha. Na kwa muda huu ninafikiri kwamba lisilowezekana kwa ajili ya maisha ya binadamu, kwa Mungu lawezekana. Hakika kama tumeshinda usiku, lazima tushukuru Mungu ambaye ametushindia. Ninajua hakika saa zote, saa za mingi ambazo wanadamu wanafikiri kwamba maisha yao tu, lakini hawatafikiria maisha ya kiroho wala hawatafikiria maisha ya Mungu anasema nini na anataka nini na anafanya nini katika maisha ya binadamu. Ndio maana ninasema upewe sifa, pia nipewe sifa na Mungu pia apewe sifa, kwa sababu ndugu na rafiki umesikia sauti yangu, na pia walio mbali na karibu wamesikia sauti hii, kwa kuweza kuitia kwa YouTube na kwa kuweza kuitia kwa radio pia, iwende kuenda mahali popote katika ulimwenguni mzima na ifanye mataifa yote kuwa wanafunzi pia. Maana Biblia inasema ya kwamba tulombeni tutapewa, tubisheni tafunguliwa. Ni nani aombaye babaye mkate ili amupe kipawa cha nyoka? Ama ni nani ambaye aombaye babaye kipawa cha samaki ili amupe kipawa cha nyoka pia, amupe jiwe? Ya kwanza, ni nani ambaye aombaye babaye kipawa cha kipande cha mkate ili amupe kipawa cha kipande cha jiwe ama kipawa cha nyoka? Pamoja na hayo pia nafikiri kwamba ingawa ninaenda haraka, maneno iko mu kitabu cha Mathayo pia mara zingine sura 5 na mstari wa 8 inaeleza hivyo. Pamoja na hayo, na kama uone unachambua chambua kitabu cha Mathayo tu utaona hiyo swali ambayo tunasema. Na ujue hakika mimi sio daktari wa kufundisha Biblia, lakini ninafanya kile ambacho Mungu aliweza kunipa. Na Biblia inasema enendeni kwa Roho, kwa maana hamtatimiza tamaa za mwili. Maana mwili utamani ushindana na roho, na roho utamani ushindana na mwili. Basi pamoja na hayo pia utajua mwili yako na mwili yangu ni jaribu kwako. Inatamani iende mbingu na bado mbinguni hazijafunguliwa. Inatamani ipate ndege na bado ndege haijaitumikia. Inatamani ipate vila, nyumba vila kubwa, na bado hiyo nyumba haujaifikirisha. Na ndio maana wengine pia wanaenda kuiba kusudi wapate ndege ama wapate nyumba nzuri hiyo vila. Wengine wanaua ili kusudi wapate maisha mazuri na wapate mavila na wapate ndege na wapate magari za kifahari. Pamoja na hayo yote, hizo ni tamaa za mwili zinapigana na Roho Mtakatifu ama zinapigana na Mungu aliye juu. Pamoja Roho Mtakatifu anatokana na njia ya kiroho ama anatokana na njia ya kimungu. Pamoja na hayo, ujue ya kwamba shetani anapambazusha watu, anawadanganya na anawafanya kuwa wajinga ili kusudi wasitumikie Mungu ama wapate kutumikia dunia tu. Na ndiyo maana Biblia inasema enendeni kwa Roho, kwa maana hamtatimiza tamaa za mwili. Kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa 12 hadi 22. Na pia ujue hakika kama upaone utachambua kitabu cha Wagalatia utapaona hapo tu, kwa maana mimi si daktari wa Biblia mbali Ninafanya kile ambacho Roho Mtakatifu ameniongoza, amenipa kwa ajili ya maisha ninayo. Mara zingine nikikwambia kwamba nilisomea Biblia itakuwa nimedanganyika, kwa sababu wale ambao walisomea Biblia doktora ama lisansi ama university hawajue kuongoza Biblia na hawajue Biblia ni nini katika maisha, lakini wanajua masomo yao na ndio Biblia na ndio inawasaidia kwa kuweza kupata nafasi za kusoma. Lakini mara zingine Roho Mtakatifu akifundisha mtu ndiye anafundisha Biblia kuliko masomo ambayo nilisoma ama masomo ambayo ulisoma pia. Maana Biblia ukiibeba na masomo hautaiweza, ama Biblia ukienda nayo kwa masomo, ukienda nayo kilojike masomo juu ulisoma lisansi ama ulisoma university ya Biblia, ujue hakika hiyo university haiwezi kaongoza Biblia, lakini Roho Mtakatifu ndiye anaongoza Biblia na ndiye anafanya kuwa analeta nguvu ya kuweza kusimama katika maneno ya Mungu na kuitafakari. Lakini ukienda na masomo, masomo itakuinua kwanza, itakupa kiburi na itakupa wewe ndio ulisoma university. Wengine ambao hawakusoma university unakuwa unawaonea sawa vile ni wa nyuma sana katika maisha. Lakini ujue Biblia inasema enendeni kwa Roho, kwa maana hamwezi kutimiza tamaa za mwili. Maana tukienda kwa masomo tunajua hakika tunaongeza elimu, lakini tunajua hakika masomo haiongeze akili kama masomo ambayo Mungu aliweza, kama akili Mungu aliweza kukupa. Mungu ukizaa kutoka mtumbo ya mama yako na uko na akili ya kuweza masomo, na baadaye utakuwa unatoka namba 1, lakini wengine watatoka namba 7 na namba 6, na pia hauwezi kufika kwa akili yako, kwa sababu Mungu aliumba akili yako inatoka mtumbo ya mama yako, na Mungu alikupa hiyo kipawa cha kukuwa na akili. Pamoja na hayo masomo mwalimu naye anaongeza, na pamoja na hayo akili yako inakuwa fixe vizuri na inakomaa na inaganyia wengine, lakini ujue kuganyia wengine kwa dunia haijakuwa kuganyia wengine mbinguni. Pamoja na hayo, maana Biblia inasema enendeni kwa Roho. Haya, tunaenda kubadilisha sasa. Tunasema asante kwa kuwa tunapata nafasi nzuri ya kushukuru. Na ikawa tunashukuru, tunasema nchi kwanza ibarikiwe na Bwana, kwa sababu Mungu wa kwanza tumekwisha kuambia Mungu asante, na pia tunasema nchi asante, kwa maana ukiwa uombee nchi yako wala ikiwa haupende nchi yako kuitia mbele, na Mungu naye pia hawezi kukutia mbele, sababu Biblia inasema tutii wenye mamlaka. Mungu aliumba ulimwenguni mzima, akatia ulimwengu, akatia vyote vilivyomo ndani, akatia mwanadamu ili atawale. Na mwanadamu Mungu aliweka watawala wa dunia, aliwawapa mamlaka. Pia tunajua alipatia askari mamlaka, na Biblia nayo ikaamuru kwamba chochote tunapofunga duniani na mbingu kimefungiwa, na chochote tunapofungua duniani na mbingu kimefunguliwa. Na ndiyo maana wakati tunaombea wenye mamlaka, ama wakati wanawashimika kuwa wakubwa wa nchi, kuwa wakubwa wa kanisa, kuwa wakubwa wa maombi, na Mungu naye malaika wa mbingu naye anatiki pale, anatia muhuri kwamba hao ni watumishi wa kutawala mataifa. Pamoja na hayo, hatuwezi kusahau kwamba tunaweza kupiga kisande mbele za mataifa ambayo wanakomalia nchi, kama vile minister ambaye anasimama kama vile mwakilishi wa binadamu katika nchi, kama vile Mama Elizabeth Queen ambaye anasimama kama kiongozi ambaye anaongoza nchi. Tunasema wabarikiwa na Bwana, na Mungu awabariki na waongezee maisha, na pia waongezee miaka kadhalika, na pia waongoze kwa upendo na waongoze kwa furaha, maana upendo wao ni nyingi na endelee kuwa nyingi, na waongezee pia elimu na akili za kuweza kujua kuingia na kutoka, kwa sababu mara na mara watu wanaongoza watu wanakuwa na mashida mingi mingi, kwa sababu watu hawasikie na watu hawaonekane, Kiswahili ni ngumu hapo, hautasikia. Watu hawaonekane, watu wanafanya makosa lakini hawajuti, na watu wanaendelea kuonekana vichwa ngumu viko vingi katika maisha ya binadamu, lakini Wale ambao wanawaongoza hawachokake, kwa sababu wanajua kuna vichwa ngumu na kuna vichwa ambavyo vinasikia na kuna vyenye havisikie, na wale wote wanaitwa wana wa Mungu pia na wanaitwa wana wa nchi pia. Pamoja na udhaifu ambayo tunaweza kuwa nayo, Mungu atuchukulie pia, nchi tuchukulie. Pamoja na hayo pia, ndiyo maana nasema enendeni kwa roho, kwa maana hatuwezi kutimiza tamaa za mwili. Maana wengine wanatamani wakuwe kama vile fulani na mtu akuwe kama vile mwenzake. Haviwezekane. Ukiona baba yako anakuwa na gari mbili, usiseme kwamba na wewe mpaka upate gari mbili. Ujue baba yako mara zingine alizipata kwa mchoko ama alizipata kwa akili mbalimbali. Sasa ukitafuta hiyo akili uipate, utakuwa umekosea Mungu na utakuwa unakosea dunia. Pamoja na hayo pia nafikiri kwamba hakika Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, uwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo, niwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo pia. Pamoja na hii nafikiri kwamba Mungu akuwezeshe na Mungu aniwezeshe, usiwe nafata fulani anatajirika ama fulani iko na nyumba ya ghorofa na mimi nikuwe na nyumba ya ghorofa kabla Mungu hajakupa. Maana wengine wanaanzia kwa kalanga na wanapata nyumba, wengine wanachuruza kalanga, wengine wanapata kazi ya kukata mayani, kesho wanajenga ghorofa. Wengine wanapata kazi ya kuweza kukoropa nyumba na kesho wanajenga ghorofa, kwa sababu wanatulia na kwa sababu wanaenda kwa roho, kwa sababu wanajua hawatatimiza tamaa za mwili. Mungu, wakati unaomba Mungu anakupa kazi ya kukata manyasi, na kesho uko naomba Mungu anakuinua na kupatia kazi ya kukoropa nyumba. Kesho Mungu anakuinua na kukupatia kazi ya ofisi. Kesho yake Mungu anakuinua na kufanya minista. Kesho yake Mungu anakuinua na kufanya mchungaji. Kesho yake Mungu anakuinua na kufanya sekretaria. Kesho yake Mungu anakuinua anakufanya kuwa sujaa wa mali ya ulimwengu ama alimasi za ulimwengu. Pamoja na utulivu wako na pamoja na kuendelea kwa roho, inaimarisha safari vizuri na inaimarisha wokovu, haitadharaulika. Pamoja na hiyo, mara na mara hautakumbuka kwamba ukiwa umefika kwa nivo ya juu, hautakumbuka kwamba ulikata manyasi ama hautakumbuka kwamba ulikuwa na koropa nyumba ili kusudi upate nivo ya juu. Pamoja na uvumilivu wako, pamoja na kuomba Mungu kwako, kunaimarisha safari kuendelea vizuri. Na Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Pamoja na hayo pia nafikiri kwamba hakika Mungu atuwezeshe na atusaidie. Na matumaini umenisikia kwa hiyo mazungumzo. Na ninaweza kusema kwamba hakika mwaka huu ama mwezi huu ninafikiri kwamba ninatamani niombe msamaha, kwa sababu msamaha inakuwaka kwa njia mingi, na msamaha inakuwaka kwa njia, unaomba msamaha kwa mtu mwenyewe hauko naona, unaomba msamaha kwa mtu ambaye alikukosea na haumuone, na mara zingine iko pembeni yako, lakini ukienda muomba msamaha hamtakorogana tena. Lakini pamoja na hayo, unaweza kuomba Mungu msamaha kwanza, na pia unaambia Mungu akusamehe kwa makosa ambayo alifanyizia huyo mtu, kwa sababu mara na mara tangu mwaka wa 2014 ambao niliingia katika nchi, mimi kama vile refugee ama mimi kama vile nilipendwa na kuingia, nilipendwa, government ya Australia ilinipenda kuniweka ndani ya nchi ya Australia ili nikuwe raia wa Australia na ili nikuwe mpendwa wa Australia na nifundishe watu wa Australia na nitembee Australia mzima, Ulaya mzima nitembee, nifundishe mataifa wote kuwa wanafunzi, kwa sababu mimi kama vile Mungu alinipa kipawa cha kuweza kufundisha watu, lazima nilikuwa na uwezo na nguvu za kuweza kutembea ulimwenguni mzima kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi, kwa sababu ni kazi ambaye Mungu alininyang'anyia, alinipa kipawa, na kipawa hicho singeliweza kuchoka.
Lakini tangu kufika kwangu, vile vile nilivyokuwa nikitayarisha kwa ngisi ndatumika, haiko vile ndo niliweza kutumika. Shetani aliingia mara na mara. Nilikuwa natayarisha kwamba nitaombea mataifa, nitaombea vilema vitembee, nitaombea watasa wazae watoto, nitaombea walio mbali na karibu wafunguliwe. Na pia nilikuwa nasema injili inaleta kwa moyo ama inaingia, kwa sababu Afrika Kongo ama Afrika yote mzima, wale wacha Mungu wanaombaka Mungu wanafanya siku 7, siku 14, siku 24, wanaomba Mungu bila kukula, bila kukunywa, bila kutia maji kwa kinywa, wala bila kutia chakula kwa kinywa, hata mkate, hata benye, hata chochote, hata bombo. Na wanasulubisha mwili kweli, na wanaonesha kwamba wanaomba Mungu mzima, na Mungu anashuka mbele zao, anawapatia vipawa vya kutumikia wanadamu, na Mungu anawashushia nguvu, na Mungu anawashushia wokovu, bila hawategemee kwamba watapata chakula mahali gani. Saa wanafungua maombi. Unasikia hiyo ya maajabu. Hakuna mwenye anakuwa na kazi, mara zingine hawana makazi, mara zingine hawana chakula, nyumba zinakauka, watoto wanalia sana, kutafuta chakula ni magumu, na ngisi iko mafungo na anaweza kutafutia hata watoto wake chakula, lakini analeta chakula kidogo, anagaulia watoto hata kula, kwa sababu anafunga Mungu amuinue, anafunga Mungu ainue kazi yake, anafunga Mungu aongoze nchi. Kama vile kwetu President Mobutu alitumika miaka 32 kwa ajili ya maombi tu. Walikuwa naomba Wakristo ambao walikuwa wanajiuliza anakuwa kama nani. Trandeza alitumika miaka 20 na 32 bila shida yoyote. Mtu yoyote alikuwa anatembea ngisi anataka. Waskari wakikukuta uko na pesa, mnagabula unaopatia, wanaenda na wewe unaenda na zako. Pamoja na hayo, na nchi ikatengemala na nchi ikaendelea. Hakuna watu walikufa kama vile wanakufa kwa leo. Pamoja na hiyo, iliimarisha, alikuwa anaombewa na watu wa Mungu. Wakati watu wa Mungu walichanganyikiwa, hakika nchi ilibadilika na mpaka leo yamebadilika, kwa sababu hakuna waombaji kamili. Siku za mwisho zimekumba watu. Watu walianza kutawanyika kuenda mahali na mahali, wanakimbia mainchi, wanakimbia mainchi zao juu ya njaa, juu ya ukosefu, ni kweli, na juu ya kutamani wapate nyumba nzuri na maji na moto, ni kweli. Na kuko wengine walikosesha wengine amani, walikuwa walozi wakubwa, walikuwa wamwizi, walikuwa wabandi, walikuwa wauaji, wanakimbia makao zao, wanaenda mainchi mbalimbali. Pamoja na hayo yote, wote wote ni wa Mungu. Pia ninafikiri kwamba hakika wewe na mimi umenisikiliza, ninaleta ujumbe ama ninaleta malalamishi ama ninaleta wokovu. Tangu kuingia kwangu sikulota natega mikono kwa ajili ya mwanadamu. Tangu kuzaliwa kwangu sikutega mikono kwa ajili ya mwanadamu anisaidie. Maana ni mimi mwenyewe nilijisaidia na baba yangu alinisaidia wakati nilikuwa mtoto. Niliishi kwa mikono ya baba, alinivika, alinilisha mpaka nikaeneza miaka 16, 16, nikaanza kujisaidia, nikaanza kuchuruza, nikaanza hata pia niliacha masomo juu ya kutafuta pesa. Pamoja na hii nikaanza kuchuruza hadi mpaka nikakomaa, nikafikisha miaka 28. Sikia hayo maajabu ya Mungu. Mungu alinipa pesa, alinipa kila kitu, niliishi vizuri, sikutega mikono kwa ajili ya mwanadamu. Na kwa hiyo nikazoea maisha ya kujitafutia. Nikatoka nchi ya Afrika Kongo, nikaingia nchi ya Nairobi, sikutega mikono kwa ajili ya mwanadamu. Nilipenda nitumike kazi. Kazi nilipata kwa reception center ya refugee. Pamoja na hiyo nikaendelea kujisaidia katika maisha, nilitumika kazi nikajisaidia. Pamoja na hayo pia nimetoka Nairobi, nilikuwa na plan d'action ya kusema nitatumikia Mungu na nitajisaidia. Lakini kwa sasa na kujisaidia na kutumikia Mungu vinakuwa vizito. Juu ya nini? Shetani alikamata muda, aliweza kunivamia tangu nifike mwaka wa 2014.
Shetani aliinuka kwa miezi 2 tu naingia, shetani aliinuka kwa ajili ya familia yangu, si kwa ajili ya nchi, hapana. Na kwa hiyo sasa ninapiga asante kwa nchi ambaye imetuchunga na imetuchunguza, kwa sababu inajua haki ya binadamu na pia inajua mbaya na mzuri, inamjua hakika, inajua watu wanaweza kuchonganisha mwingine na nchi haitakubali ama serikali haitakubali, kwa sababu ninafikiri kwamba hakuna mwenye anagonga ukuta, na pia ninafikiri kwamba tuseme mimi binafsi, wa ndugu zangu ama familia yangu ilipenda nigonganishe, ilipenda nichonganishe na government ili kusudi wapate njia ya kunipata, lakini kwa sababu Bwana Yesu alisema ya kwamba muwe werevu kama nyoka, ama alisema mnapoona shida mushuke nami nitawasaidia. Wakati ninaona shida inanifikia, ninashukaka kusudi nisigongane na government, ninabiachia Mungu pekee, kwa sababu